Kwingineko kwenye taarifa tanzia ni kwamba watu wanne akiwemo rubani wa ndege moja ya mizigo wamefariki baada ya ndege waliokuwa wakisafiria kuanguka mapema hii leo asubuhi katika mtaa wa Embakasi hapa jijini Nairobi. Ajali hiyo ya ndege ya kusafirisha miraa kuelekea Mogadishu ilitokea mwendo wa saa 10 alfajiri karibu na chuo cha mafunzo cha maafisa utawala cha Embakasi. Jamaa mmoja aliyekuwa akishika doria katika jumba lililoangukiwa na ndege hiyo alifikishwa hospitali kupokea matibabu.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, ndege hiyo aina ya 27 Fokker 50 ilianguka dakika chache tu baada ya kupaa angani kutoka eneo la kupakia mizigo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Ndege hiyo ya mizigo ilikuwa imebeba shehena ya miraa kupeleka nchini Somalia ilipogonga jengo la orofa mbili na kulipuka. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, maafisa kutoka chuo cha mafunzo ya polisi ya utawala wa Embakasi waliwasili mara moja kusaidia kuuzima moto uliokuwa ukiteketeza ndege hiyo. Hata hivyo, hakuna watu wengine waliokuwemo ndani ya jumba lililogongwa wakati wa mkasa. Abiria wanne akiwemo rubani wa ndege hiyo walifariki.
I think one watchman who was taking care of the building has been rushed to the hospital.
Shirika la ndege hiyo linalofahamika kama Skyward International limetuma risala zao za rambirambi kwa jamaa na marafiki waliofariki katika ajali hiyo. Mmoja wa rubani ya ndege hiyo amezikwa mchana wa leo katika makaburi ya umma mtaani Lang'ata.
Still we are searching. And after finishing the search, we are going to report what happened over. Currently, we are doing search and rescue and putting off the fire.
Haijabainika chanzo cha ajali hiyo, lakini ripoti ambazo hazijathibitishwa zinaonyesha kuwa huenda ndege hiyo ilikuwa imebeba mzigo mzito kupita kiasi kinachohitajika. Maafisa wa polisi tayari wameanza uchunguzi kubaini kiini cha ajali hiyo. Mohamed Mahmud, KTN Leo.